Ya tukio kubwa sana leo la EMISH na najua si kwa mara ya kwanza linafanyika. Hebu tuambie haya ni mahafali ya ngapi, lakini pia kwa siku ya leo wewe umejipangaje kuhusu wanafunzi wako pia?
Hii ni mahafali ya tatu ya EMISH Beauty College. Na tumejipanga vizuri kwa sababu ni wahitimu ambao tayari wanaweza kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo iko kikubwa ndo ambacho tayari tumejipanga nacho kwao kuachia kwenda mtaani kwa sababu ni watu ambao wanajitegemea wenyewe. Yeah.
Tunajua kuna taasisi zingine nyingi ambazo pia wanafanya kama wewe.
Ndio.
Labda kwa wewe upekee wako tofauti na watu wengine uko wapi?
Kiukweli upekee ni mkubwa sana. Kwanza tumesajiliwa na NACTVET, huo ni upekee namba moja. Lakini pia EMISH Beauty College tuko na saluni mbalimbali ambazo saluni zetu ziko Dar es Salaam na Arusha. Hivyo basi zinawasaidia na upekee wenyewe unasaidia kwamba wanafunzi wetu wanapoweza kuhitimu wanakuwa tayari wana uwezo wa kupata ajira ya moja kwa moja. Yaani tuna uwezo wa kuweza kuingiza katika masaluni yetu yaliyoko Dar es Salaam na Arusha, kwa sababu Dar es Salaam tuko Sinza Mapambano na tuna saluni nyingine iko Sinza Mori. Arusha tuna saluni karibia tatu ziko sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo huo ni upekee. Yes, tunawafundisha kile kitu ambacho tunafanya pia. Kwa hiyo tunawahakikishia kabisa hiki wanachoenda kukifanya tayari kina uwezo wa kwenda kuwaingizia kipato.
Okay.
Yeah.
Labda before hatujaendelea, watu ambao umeambatana nao ni akina nani, labda tutambulishe kidogo.
Pembeni yangu niko na mheshimiwa mgeni rasmi, dada Kija. Yes, leo kiukweli nimefurahi kuwa naye. Niko pembeni pia na dada
Naitwa Lucy Charles.
Lucy. Pia pembeni yangu niko na
MCB Chris.
Yes, hawa ni wageni ambao niko nao siku ya leo na nimefurahi sana kuwa nao.
Okay.
Yeah.
Katika upekee ambao mnaufanya, ziko ofa ambazo unazitoa kwa wanafunzi, na labda kwa awamu hii ofa ambayo umeweka mezani, lakini pia na tofauti ya ada ya wewe na watu wengine ikoje?
Ndio. Kiukweli upekee wa ada ni mkubwa sana, na tukiangalia katika mwaka huu 2023 katika mwezi huu wa 12, kiukweli nimewapa nafasi, yani niseme kama nimewapa watu wote. Tukiangalia mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila, hivi karibuni alitoka kuvunja nyumba za wale madada poa. Nasi pia tukajitokeza kuwapa nafasi madada poa almost karibia 10 kuweza kujifunza bure, kupata mafunzo bure, tunawapa malazi, tunawapa kila kitu bure. Lakini kabla ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tayari tulikuwa tumeshaanza tulishawatafuta, lakini tulivyoona tumetoa almost nafasi 10 na sio 10 tu. Endapo tunapopata misaada ya hapa na pale tuna uwezo wa kusaidia wengi, kwa sababu urembo ni fursa, urembo ni ajira. Vitu wanavyovifanya ni vitu ambavyo havistahili. Katika kazi wanayofanya ni kazi ambayo inawaletea maradhi, sio kazi sahihi. Lakini ukiangalia kwenye urembo, urembo ni fursa. Mimi nilipotokea sikutegemea kama urembo ungeweza kunitoa, lakini niangalie sasa hivi wapi nilipo, ni CEO sasa hivi. Hata kama haikuwa ndoto yangu, lakini niko wapi sasa hivi? Kwa hiyo kwa sasa hivi kiukweli urembo ni fursa, na nafasi niliyotoa nimejikuta nimewasaidia wengi zaidi. Kwa sasa hivi nimewapa discount kubwa sana ya ada. Mwanafunzi anatoa shilingi 100,000. Imagine, napoongelea 100,000 anasoma miezi mitatu. Yaani sijawaangalia wale madada poa tu, nimeangalia jamii nzima. Kwa hiyo nimetoa, nimerudisha kwa jamii kuwasaidia. Yaani ningetamani ningewasomesha wengi bure tu, lakini kwa uwezo wangu sina uwezo wa kuwasomesha wote. Yaani mimi nipo, yani natamani kuwaona mabinti wengi, yaani natamani wawe level fulani. Yaani jamii yetu iondokane na mambo ya umaskini, iondokane sijui na wavuta bangi, madada poa. Kwa hiyo najitahidi kutoa ofa. Kwa kama hii jamani, mimi nawaambia ni ofa kubwa kuliko mimi mwenyewe. Wakati ninapotamka ofa nasema Mungu wangu, sasa itakuwaje? Nitawalipaje mishahara walimu? Mungu wangu, sasa itakuwaje? Mpaka kwa walemavu nimewasaidia. Nimetoa, nina wanafunzi wangu hapa tayari sasa hivi I'm proud kwa wanafunzi wangu wako watatu. Nimewasaidia wenye changamoto ya ulemavu, na this time nina furaha kubwa sana kuweza Kuwasaidia hawa wenye changamoto ya ulemavu, kwa sababu ni watu ambao niliwaona kwa jicho la tatu. Yani kwa sababu ukiangalia hata bomu likipigwa hapa sasa hivi, yani wewe huwezi, yani hawezi kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ni watu ambao nimewaona, lakini leo hii nina furaha. Kwa sababu gani? Leo wana uwezo wa kujiingizia kipato, wana uwezo wa kutimiza ndoto zao, kwa sababu asilimia kubwa familia zetu zimewatupa wenye changamoto ya ulemavu. Kama ni watu ambao hawafai kusaidikika, lakini mwisho wa siku nimeleta hilo ili wazazi waweze kuwaona kama wamewaficha ndani, please ninaomba wawatoe. Nilitoa fursa pia ya wenye changamoto ya ulemavu kuja kusoma bure. Yaani kikubwa awe na masikio, awe na mikono. Miguu sio tatizo, maana sisi tukiangalia ujuzi wetu ni wa mikono. Kwa hiyo leo hii nimeweza kumsaidia yule kijana, yule binti anaweza kutengeneza mawigi, anaweza kusuka rasta, yani ana uwezo wa kufanya huduma akiwa amekaa. Kwa hiyo mimi kiukweli katika mwaka huu 2023 ni furaha yangu kubwa sana. Nimewasaidia wanafunzi wengi wapatao 1000 wameweza kujiajiri, lakini kiukweli furaha yangu kubwa ni kuwasaidia wale wenye changamoto ya ulemavu. Yani nasikia raha mno kuona na yeye ana uwezo wa kujikusanyia kipato chake. Kwa hiyo ofa hiyo niliyotoa jamani, ni msaada nimetoa. Wewe imagine from 450,000, kuna ada 600,000, kuna ada ya 800,000, kutoa 100,000. Jamani, hii ni sawa na bure. Kwaona nimewapa muda pia hadi Januari wanaweza kupata ofa hii. Kikubwa ni kukimbilia haraka, maana hiyo ofa ikiisha ndio basi. Kwa wale watu ambao madada poa kama mkuu wa mkoa alivyotuasa waache. Kiukweli hiyo kazi si salama, maradhi ni mengi hadi kifo. Kwa nini asije akatumia urembo wake? Kwa nini atumie urembo wake kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo sio vya msingi? Leo hii mtu anaenda kujiuza, why ujiuze wakati kuna kazi za kufanya? Leo hii una uwezo ukakaa sehemu ukatengeneza mfano tu kucha ukatengeneza na ukajiingizia kipato. Leo hii unaweza kunitengeneza wigi kama ile ambalo tunafundisha labda EMISH Training Center. Tunatengeneza hizi closure, unauza ukiwa umekaa nyumbani bila kwenda kutoa utu wako. Why uende wakati una uwezo wa mikono yako? Kwa hiyo tunawaasa kiukweli familia, wenye watoto ambao wamemaliza shule, ambao hawajafanikiwa kufaulu, tunaambia sio mwisho, hakuna kukata tamaa. Kuna elimu ya shule na elimu ya mtaani. Kwa hiyo wazingatie. Mimi mwenyewe nikiangalia nilisoma, nikapambana, nikaanza kujifunza urembo. Kwani hapa sasa hivi niko wapi? Kwa mtu asiangalie kwamba eti kama mtu ana masters, ana degree, ana nini kwamba eti hawezi kuja kusomea urembo. No, ukiangalia njia za kujiongezea kipato ni ujuzi. Inawezekana hata wewe umeajiriwa, lakini maokoto unayopata kule hayakutoshi. Unafanyaje sasa? Ni lazima uongeze, uwe na ujuzi. Na ujuzi ni ajira. Yaani ujuzi ni mtaji. Yaani unajua watu wengi wanapata changamoto ya mtaji. Lakini yani wangejua ujuzi ndio mtaji namba. Leo hii unataka kuwa na milioni 5, milioni 10, yani uwe na mtaji wa milioni 10, ni lazima uwe na ujuzi. Ni lazima uje EMISH Training Center, EMISH Beauty College uweze kupata mafunzo yako, then uanze kutengeneza maokoto yako. Unaenda kugonga tu kwenye nyumba. Jamani, mimi najua kusuka, unawasuka watoto wenye familia, unamsuka mama. Mwisho wa siku unaanza kukusanya. Umepata leo 10,000, unafurahia. 20,000, mara laki, mara shilingi ngapi, unajikuta umepata mtaji. Kwa watu wasilalamike eti wako nyumbani, mimi sina mtaji, mimi sina mtaji. I say, huo ni uzembe. Mtaji wako uko mikononi mwako. Naweza kusema hayo.
Okay, labda tuongee na dada yetu, yes, mgeni rasmi, kutokana na siku ya leo, kwa dada Emish ambao pia ametoa fursa kwa kina dada ambao
Emish mimi kwanza nimpongeze kwa sababu ni dada ambaye yani tangu ameanza hii shughuli tunamuona. Yani anakuja kama masiara. Lakini dada ambaye ni fighter, ni mpambanaji kweli kweli. Alafu ni dada ambaye wanasema anapenda kujifunza. Hajui kitu atauliza. Yuko tayari, unaweza kuona unampa shule, unaongea anachukua kabisa na karatasi na take note. Kwa ni mtu kuta within a very short time, kwa muda mfupi sana amefikia mpaka malengo amefika, kwa ameshakuwa na chuo chake, ameshaanza, yani ni kwa muda mfupi sana ambao inawezekana kwa ni ndoto za watu wengine. Mtu anajua kuna mtu anaweza kusema ana plan kufanya kitu fulani, nitafanya, miaka zidi kuondoka, lakini dada ana uthubutu, kaanza muda mfupi kakomaa, lakini mpaka sasa hivi unakuta ametoboa, na unaona kabisa ndani ya miaka 4 5 huyu atakuja kuwa mkubwa sana, kwa sababu alipofikia hapa ni kwa muda mfupi sana ukitegemea na tangu alipoanza. Kwa ni dada ambaye anapambana kwa kweli. Unajua kuna usema nasema kwamba ajira zinawezekana zikawa chache, lakini kazi zipo.
Wanasema ajira hamna, lakini kazi zipo. Unapokukaa kutumia akili kujiumiza, unajua nini cha kufanya. Kama dada anakuambiaje? Kwa nature kazi yake, mfano wao wanafundisha, hata mlemavu anafundisha, anasuka, anaweza kufanya urembo akiwa amekaa. Umeelewa? Lakini yote wanasema kwamba wewe ukishakuwa na akili ya kujiongeza, una mzima mzima mikono, ukaja ukapata na shule unaitoa, automatically utatoboa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kazi zipo, ila ajira zinaweza zikawa chache, lakini kazi zipo. Kwa hiyo EMISH Training Center ameliona, ndio maana amelifanyia kazi swala kama hilo.
Kuna namna tutachukua baadhi yao tu tunacheza nao kwenye shughuli zetu kwa ajili ya kwa makeup maharusi, kuwapiga promo pia.
Inawezekana kwa sababu mimi kama mfanya mimi kazi yangu mimi ni mshereheshaji. Na kumbuka kwenye sherehe siku zote mtu wa kwanza ambaye anakuwa wa kwanza kulipwa, mtu anapoplan sherehe yake, wa kwanza ni MC, cha pili inakuwa ni ukumbi. Kwa mimi kama MC, ina maana unapokuwa umenilipa mwanzoni, bwana ni rahisi hata kuuliza bwana, bwana saluni unafanyia wapi? Saluni sipale bwana, nenda kwa EMISH, wanapata huduma hiyo. Bwana sio labda mimi mavazi bwana MC sio napata, na fundi wangu anaitwa Fa. Kwa hiyo ni rahisi sana kama ninavyoongea. Ni moja, siwezi nikasema official kwamba tayari, ila naweza kusema huyu ni mshikaji wangu. Ni moja mimi nampromote sana, naweza nikana kama branding ambassador wake pia. Kwa baadhi ya maharusi wangu wengi wanalifaa kwa wanaenda ma plan kwamba kwa next week, kwa kuanzia next year nitampush vya kutosha, kwa sababu nina imani inawezekana. Na sisi vijana tutakuwa tuwezeshane, tushikane mikono. Na biashara yako najua mimi na access ya kuifanyia promo nitafanya, why not? Na ukiangalia kwa nature kazi yetu sisi washereheshaji zima si director of ceremony, unajua eh? Unajua MC nao una levels eh. Unaweza kwa level ya PhD mpaka darasa la 7 huko. Lakini sasa mimi kwenye level ya MC nishatoka kwenye DC, maana yake director of ceremony. Kama unaweza kufanya kazi mbele ya Mheshimiwa Rais, unaweza kufanya mbele ya Mheshimiwa mabalozi, ukafanya mbele ya mawaziri, hiyo na MC. Na training ambayo nilipata pale NCT, National College of Tourism, kuanzia from that day nikapewa jina la mtu mkubwa sana kama Chris, ondoka kwenye title MC, nenda kwenye DC as a director of ceremony, sio master of ceremony. Sababu DC ni level nyingine, una mafunzo mengine ya tofauti. Kwa from right now nachoweza kusema kwamba niko tayari, namuunga mkono EMISH na nitakupiga tough na nitaendelea kushikana na vijana wengine wote ambao najua mimi nawezekana nikawa msaada kwao kuwaunganisha na watu wengine. Niko tayari kwa sababu tunaamini kwa nature kazi yetu ya washereheshaji tunakutana na watu wengi mno wenye title tofauti tofauti. Wewe kama bosi wako mimi naweza nikaongea naye nikacheka naye na access ya kumkuta mtu ambaye hujua tu namfikia wapi, lakini mimi kama mshereheshaji nakutana naye kwenye masherehe tofauti tofauti. Kwa ni vitu kama hivyo.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi 20% pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Agri. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu 100%. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.